Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Rashid Hadid Rashid, ametoa tathmini ya utekelezaji wa zoezi la anwani ya makazi na postikodi katika mkoa wa Kusini Unguja, ambapo mkoa huo hadi sasa umefikia asilimia 96.8 ili kukamilisha zoezi hilo. RC Rashid amebainisha miongoni kati ya changamoto wanazokutana nazo kwa watendaji wanaotoa huduma hizo.
Katika kazi zote lazima kutakuwa na changamoto za hapa na pale. Katika mkoa wetu kuna mambo, unajua tunafanya kazi ndani ya Uswahili, ndani ya maeneo ya Uswahilini. Tumegundua kuna mazingara ya Uswahili yamefanyika. Baadhi ya watendaji wetu walikuwa wanapotea potea kutokana na mazingira hayo. Kwa maana hiyo ni moja ambalo lilisababisha. Jengine, tulikuwa tunakwenda, watendaji wetu wanakwenda katika maeneo wale ambao wana nyumba zina mageti walikuwa wanashindwa kuzifungua kwa sababu wakiona kama ni pengine ni watu wa maajabu ajabu, wakiona ni watu wale wa promotion ambao wanauza vyombo. Sasa ilikuwa tunapata shida kwa kiasi fulani watendaji wetu hao. Na jengine, nyumba nyingi zina mageti. Sasa ikiwa zina mageti, ukihodisha mtu anamwangalia kwenye wana CCTV camera, pengine tunashindwa kupata respond vizuri kutokana na yule mtu ambaye yuko mule. Ndio pale nikasema kwamba ipo haja tupate mashirikiano ya kutosha wananchi juu ya mambo haya, na ndio maana tukaanza kuwapa vile vikoti ili waweze kujulikana na kuonesha, ili tusipate usumbufu katika swala zima la utekelezaji wa kazi zetu hizi. Kwa ujumla, zoezi limelenga kuanza na uwekaji wa namba za barabara ambapo jumla ya njia 1551 zimesajiliwa, kufutiwa na kufuatia utiaji wa namba za nyumba, ambapo malengo ni kuzisajili nyumba 66,011 katika mkoa mzima, na jumla ya nyumba 62,880 sawa na asilimia 96.1 zimeshasajiliwa. Kati ya hizo, wilaya Kati zimesajili jumla ya nyumba 41,200 na wilaya Kusini zimesajili jumla ya nyumba 22,264.
Kwa majina anaitwa Abubakar Alsefu, ni mtaalamu wa anwani za makazi post code kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa Kusini Unguja.
Mkuu wa mkoa pale alibainisha kwamba miongoni kati ya changamoto ambazo zimewatokea nyinyi mara baada ya kwenda field alafu na kujikuta kwamba hamjijui mnapoenda, maana mnajikuta mko njia panda, mjui mnaenda wapi au mnarudi wapi. Hem, tuelezee ilikuwa wapi kwanza ili tukio?
Ni mtaa tunasema ni shehia ya Mchangani iliyokuwepo mkoa wa Kusini Unguja. Tulianza zoezi letu nakumbuka mnamo saa 3:30 asubuhi. Tulianza hapo ambapo tunasema point yetu inapoanza. Tulifika pale tukaanza baadhi ya nyumba kuweza kuzipa namba kama zoezi letu lilivyosema. Tukaendelea na zoezi letu. Baada ya kufika, nakumbuka kuna mtaa mmoja hivi unaitwa sijui wanaita Chemchem, ni kweli Chemchemu. Tulipofika Chemchemu pale kuna mzee tukawa tumekutana nao pale. Baada ya kukutana nao alikuwa anaona kwamba alipoteza kama fahamu hivi tunasema, alikuwa hawezi kuelewa. Tunamuuliza sheha, wapi huko sasa unakotupeleka? Anatuambia mimi ninapokwenda kwamba sasa sikujui. Na yeye ni mzoefu na ni sheha wa pale, kwamba sisi wenyewe tunasema da, kwamba huku tunakotupeleka sasa hivi ni kweli ni unakujua? Anasema yeye maeneo yake kwamba hayajui. Sisi wenyewe tu kwanza tukakaa na kuulizana, hichi anachotaka kutupeleka huyu unayosema ni sheha ni wapi? Kila tukenda tunapita hapo hapo katika miembe, tunakutana na ile ile mihogo, tunakutana na ile ile midimu na michungwa. Tukamwambia sasa haiwezekani.
Kwa hiyo ina maana mlikuwa mnazunguka hapo kwa hapo.
Hapo hapo mithili ya vile duara.
Tunazunguka kama vile tuko circle round vile, tunazunguka hapo kwa hapo.
Na hiyo sehemu ambayo mlikuwa mnazunguka maana yake ilikuwa ni mzunguko mkubwa au ni raundi ndogo ndogo tu?
Kiukweli mzunguko ulikuwa ni mkubwa, maana ni mtaa ambao tulifuata ni kama nyumba, kwa kukisia ni nyumba 5 tu hivi, lakini umezungukwa na mashamba ya miembe, mihogo hivi, michungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka masafa kidogo ni marefu, kwa kusema kweli ni marefu.
Baadaye mlikuja kuamini kwamba ilikuwa labda ni mazingara au mlikuwa mnahisi labda sheha tu itakuwa amepoteza kumbukumbu?
Kwa imani zetu za sisi tulivyokuwa tunaenda, tuliamini hilo kwamba tayari tumepotea ama tayari tunazungushwa eneo hilo hilo moja.
Na hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com hapa Zanzibar. Naitwa Said Hamis.